Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wazazi na walezi, mimi nezungumza nanyi kwa muda huu naitwa Shaaban Ali Chamui, nikiwa ni mratibu wa vazi la hijabu hapa nchini kwetu Tanzania. Napenda nitumie fursa hii kuweza kuwakumbusha wazazi na walezi juu ya suala zima la kuandalia watoto wetu mavazi yaliyokuwa ya stara kipindi hiki cha sikukuu. Najua kwamba wazazi hivi sasa tuko katika maandalizi ya watoto wetu juu ya mavazi kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na walezi tuhakikishe kwamba tunawashonea watoto zetu mavazi yaliyokuwa ya stara. Tuhakikishe tunawavisha hijabu na sio maajabu. Nataka muelewe kwamba kuna hijabu na maajabu. Tunatakiwa watoto tuwavishe hijabu na sio maajabu. Ili mtoto awe kwenye hijabu anapaswa avishwe vazi litakalofunika mwili mzima, uache uso na vitanga vya mikono. Ili stara yao ikamilike, tuhakikishe kwamba tunawashonea magauni yaliyokuwa mapana na marefu kushuka chini, lakini yawe mazito yasiwe mepesi. Lakini tuwashonee na vijuba au majuba yatakayofunika sehemu ya kichwa pamoja na kifua. Yale majuba yashuke usawa wa kiuno. Hiyo ndio stara ama hiyo ndio hijabu. Kinyume chake yatakuwa ni maajabu. Natumai nitakuwa nimeeleweka vizuri. Lilokuwa la muhimu na la msingi, tuhakikishe tunawavisha watoto zetu mavazi yaliyokuwa ya stara wakati wa sikukuu. Watoke wakiwa wamevaa vizuri, waonekane hata na wale wasiokuwa Waislamu kwamba hawa ni watoto wa Kiislamu kutokana na mavazi yao watakavyokuwa wameonekana. Lakini sambamba na hilo, ningewaomba pia wazazi, hasa kina mama, msije mkawasuka yale manyuzi watoto. Huwa tunashuhudia kuwaona watoto wa kike wamevishwa mizigo katika vichwa vyao kwa manywele bandia, marasta yale. Hiyo ni haramu, ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo msiwaunganishe nywele zao watoto. Inshallah taala, kwa ujumbe huu na imani utakuwa umewafikia, na ni matarajio yangu kwamba mtaufanyia kazi kwa vitendo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wenu katika imani, nikiwa mratibu wa hijabu Tanzania, Shaaban Ali Chamui. Asanteni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na mratibu wa hijabu Tanzania Ustadhi Shabani Ali Chamui. Ama leo ameweza kutukumbusha na kuwakumbusha wazazi sambamba na jamii katika umuhimu wa maandalizi ya sikukuu kuhusiana na mavazi ambayo yanatimiza masharti au vigezo na masharti kwa mujibu wa Uislamu. Sheikh Shabani, labda kwa muktasar, pia umegusa suala la nywele bandia kwamba haifai. Kwa nini haifai nywele bandia? Ni mzazi tunajua amempamba mtoto wake ili apambike. Nini hoja yako?
Hii ni kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sama ameelezea kwamba mwanamke au mtoto wa kike anaruhusiwa kusuka mtindo wa aina wowote, isipokuwa asisuke mtindo wa kuweka nundu kichwani pamoja na kuunganisha nywele na kuzibadilisha rangi ya asili kwa kutia madawa, kwa maana madawa yale ambayo wanaita kuna aina madawa ambayo yanabadili rangi ya nywele kutoka katika asili yake. Haya yote ni katika makemeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tukiwa ni Waislamu hatuna budi kuweza kumsikiliza Mtume anatuambia nini sallallahu alaihi wasallam na kipi ambacho anatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapo hapo mratibu, samahani. Je, kwa yule ambaye ameweka super black nywele zake wevu, unatuambia nini juu ya hilo?
Ni katika hilo hilo ambalo tunaliongelea hapa kwamba Mtume amesema tusizibadilishe rangi ya asili nywele zetu, tusizibadilishe rangi ya asili ya nywele zetu. Labda mtu anaruhusiwa kupaka labda hina zile ndevu au nywele akazitia hina, hiyo haina shaka, lakini kuzibadilisha kuwa katika rangi kutoka kwenye weupe, labda mtu ambaye kashakuwa na mvi akatia black, hii imekatazwa.
Wallahi akhi, ashkuruka, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe kheri.
Amina.
Karibu sana katika chaneli yetu ya Maalim Kaisi Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Ma alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.